Hapa ni katika kituo jumuishi cha utoaji wa haki hapa mkoani Arusha, na kubwa hii leo ni wadau ambao kwa namna nyingine tunaweza tukawaita ni wahisani waliosaidia katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa kituo hiki kutoka Benki ya Dunia. Wametembelea kituo hiki na kukutana na viongozi na watendaji wa mahakama, ambapo mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel anaelezea haswa lengo la ziara hii ya wadau hawa na namna ambavyo wameweza kutusaidia.
Fursa hii, jambo la kwanza kuwashukuru sana wote ambao wameshiriki kikao hiki, na lengo la kikao hiki ni kikao cha kuhitimisha ziara ambayo imefanywa na wadau wetu kutoka Benki ya Dunia ambao wamekuja kuangalia jinsi ambavyo utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi wa vituo vya kutolea haki, vituo jumuishi pamoja na mahakama za wilaya na za mwanzo, lakini pia kwa ajili ya kuangalia mipango yetu kwa ajili ya mradi awamu ya pili ya mradi kama huo. Ni kushukuru sana dada yangu Tina War ambaye wewe ndio kiongozi wa msafara huu, lakini pia na wote walioshiriki kuanzia kina Walid, Clara mpaka Benjamin, na hao wametoka kwenye mataifa mbalimbali na wengine ni wa Tanzania. Lakini kwa kifupi tu niseme kwamba ziara hii imekuwa na manufaa makubwa sana, hasa mambo matatu makubwa. La kwanza ni kwamba wameweza kutusaidia, kutuhamasisha maeneo ambayo pengine yamehitaji kuwa na maboresho, na unajua mara nyingi macho mawili ni bora kuliko jicho moja. Kwa hiyo nao wametoa maoni yao na kwa kweli tumeyapokea vizuri. Lakini la pili ni tumeguswa sana na jinsi ambavyo wamepongeza maeneo mengi sana ambayo yametekelezwa, na wamekiri wazi kwamba ni moja ya mradi wa kielelezo ndani ya Afrika Mashariki na pengine Africa na pengine hata kwenye mataifa mengine, jinsi ambavyo mradi huu umetekelezwa. Wametembelea mikoa mbalimbali ikiwepo Mwanza, Kigoma, Tabora kuangalia kazi zinavyoendelea Dar es Salaam, lakini hapa Arusha vile vile tulipo, na kwa hakika wamekiri kwamba wananchi, kwa sababu wameongea nao vile vile, wameguswa zaidi na miradi kama hii. Lakini jambo la tatu ambalo pia tumeliona ni sasa manufaa ambayo tunakwenda kupata kwa ajili ya awamu ya pili ya mradi huu, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kushawishi Benki ya Dunia na kuikopesha dola za Kimarekani milioni 90, hiyo ni zaidi ya bilioni 210 za Kitanzania, ambapo sasa matumizi yake yatawezesha kujenga vituo jumuishi zaidi ya 9 mpaka 12, lakini pia mahakama za mwanzo zaidi ya 60 katika maeneo mbalimbali. Kwa niaba ya uongozi wa mahakama, kwa kweli na kila sababu ya kushukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo wa pekee ambao wameutoa katika mhimili huu wa mahakama kwa ajili ya kuboresha utoaji wa haki. Nasi tuahidi tu kwamba sisi watumishi ndani ya mahakama pamoja na timu yangu ambayo imefanya kazi kubwa ya mapokezi ya msafara huu, tutaendelea kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kwa jinsi ambavyo imepangwa na hakuna hata senti moja ambayo itapotea. Nitoe tu taarifa kwamba kwenye awamu ya kwanza, kwa maana ile ya ujenzi, tuliweza kuokoa fedha zingine zaidi ya bilioni 3.5 ambazo zimeweza kutumika sasa kwa ajili ya kufanya vitu vingine ambazo zilikuwa zimepangwa kwa ajili ya ujenzi. Sasa hilo hata kamati ya bunge waliposikia hivyo ilikuwa ni faraja. Sasa tutaendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na kwa kuwa tena unasikia Kiswahili kidogo kwa sababu natokea hapa Kenya, ni kuhakikishia kwamba sisi kama viongozi wa mahakama ya Tanzania tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba zoezi hili linazidi kufanikiwa. Na niseme kwamba huu mradi awamu ya pili ambao serikali imechukua mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia ya dola za Kimarekani milioni 90, ni kwamba hivi tunavyoongea umeshasainiwa na shughuli zake zimeshaanza, na kwa kweli tunategemea kwamba kufikia 2025 utakuwa umeshakamilika. Sisi kwa ndani tunapambana uishe mapema kabla muda huo, lakini kwa maana ya muda wa mradi basi kufikia 2025 tukawa tumaliza, na kama nilivyosema tunategemea kujenga vituo hivi jumuishi 9 mpaka 12 au tena zaidi, lakini pia na mahakama za mwanzo Zaidi ya 60 katika sehemu mbalimbali katika nchi. Lengo ni kwamba mara zote Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anawatua Watanzania ndoo kichwani. Sasa nasi tunakwenda kwamba tuwasogezee Watanzania huduma ya haki ili waipate karibu nao kadri iwezekanavyo, na pale inaposhindikana basi matumizi ya TEHAMA itatusaidia pia kwamba jaji anaweza akawa sasa Bukoba, lakini anafanya maamuzi ya mahakama iliyoko Nanjilinji kule kanda ya kusini. Lengo kubwa la mradi ni kuongeza upatikanaji wa haki kwa urahisi na kwa tija. Ndio maana majengo yanakuwepo, vifaa vya kisasa na kadhalika. Sasa wanaoletewa haki nao wawe tayari kuchangamkia fursa na kujifunza hata mambo muhimu ambayo mahakama inatoa. Tumekuwa tukitoa vipindi mbalimbali kuelimisha wananchi. Sasa Watanzania wajifunze pia kufuatilia elimu hiyo tunayoitoa, isiishie kwenye ule mfano wa kifugaji tunaotoa kwamba ni rahisi kumlazimisha ng'ombe kwenda mtoni, huwezi kumlazimisha kunywa maji. Sasa nanyi Watanzania, serikali imefanya jitihada kubwa, imeleta rasilimali fedha ndani ya mahakama. Mahakama tunafanya kazi hii kubwa ya kuweka miundombinu. Sasa tutunze miundombinu hii na tutumie pia rasilimali hizi kwa ajili ya kufanikisha lengo hasa la kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba Watanzania wazidi kupata haki kwa njia rahisi zaidi. Lakini moja ambalo lazima tuseme tunaliangalia kwa jicho la pekee ni swala la mirathi, swala la talaka na masuala ya ndoa. Hilo tumelipa kipaumbele katika mradi huu, na hata masuala ya haki kwa watoto. Na ndio maana katika awamu ya kwanza tumejenga kituo jumuishi cha Temeke chenyewe kwa ajili ya masuala ya mirathi na haki, kwa sababu yapo mashauri mengi ambayo yanahusiana na masuala hayo, na tunadhani ni wakati muafaka wa kuhakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana kwa urahisi. Nachoamini ni kwamba kadri tunavyokwenda mbele, basi haki itazidi kupatikana kwa haraka na kwa wakati na kwa tija, na ndicho ambacho kipo kwenye mpango mkakati wetu awamu ya pili, kwamba tunakuwa na zile nguzo kubwa tatu. Moja ni kuhakikisha kwamba tuna utawala bora, lakini vile vile la pili ni kupata ile haki kwa wakati na kwa urahisi, na ya tatu ni kuongeza imani kwa wadau wetu. Na msafara wa kutoka Benki ya Dunia wameridhika kabisa na jinsi ambavyo mradi umesimamiwa, na awamu ya pili sasa tunaamini kwamba tutakwenda kufanya iwe bora zaidi.
Mwakilishi wa Benki ya Dunia naye anazungumzia namna ambavyo wameweza kuona utekelezaji wa miradi hii ulivyofanyika na jinsi ambavyo wameridhika na utekelezaji wake.
The World Bank team has been in Tanzania over the last 2 weeks, working with the judiciary headed by the Honorable CCA, looking into supervision of our ongoing project with the government of Tanzania through the judiciary. Essentially, the project is looking at improving access to justice, transparency, citizen engagement, and above all, ensuring that the service delivery in the justice sector and the judiciary specifically is improving. We've been here for 2 weeks. There's been significant progress. We've discussed, and as a team, we're pleased with some of the results that we've been seeing. We look forward to working with the judiciary as part of this extended project implementation period until the June 2025. And we look forward to the continued efforts between the bank, the judiciary of Tanzania, and other stakeholders in towards improving access to justice. So this project, the Citizen-Centric Judiciary Modernization Project, has a specific aspect or focus on improving access to justice by women as well as other marginalized groups. As part of the additional financing, we are supporting the development and implementation of a specific gender justice policy framework that will look into access of justice by women, making sure that systems and ICT systems are supporting vulnerable groups accessing justice. But above all, we also have, and we're very proud of the Temeke IJC, which is dedicated to issues around probate, matrimonial property, etc., which is a focus of a lot of women's issues in Tanzania. So this project is very, very, very gender focused, and you will see a wide range of activities that will be supporting the judiciary implement.
And we have a lot of data that suggests things are improving, and we know that in the coming years there'll be much more done to help women access justice. Asante.
Good.
Asante sana.
Thank you. See, it's over. Ndio. Thank you so much. God bless you.
Asante.
Thank you. Asante. Walid, thank you. Thank you so much. Thank you, Clara. And thank you, everybody.
Thank you.
Kutoka hapa katika kituo hiki jumuishi cha utoaji wa haki hapa mkoani Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.